Like it has water in it, kama baharini kulivyo and all that shit. Hii nimenunua One Long supermarket. This one inasema mambo ya kutoa, give and you will receive. Ukiwa hata kama huna kitu kingi, yani actually kutoa ni moyo, sio utajiri. Luke 6:39. Mfano tukiwa tunataka kunawa, let's say you mnataka kunawa and all that. Mimi yule pale mmeniona, nimwambia sijanenepa wala nini, niko sawa sawa. Chaneni na picha za mtandao, maana hapa sijajiedit chochote. Yada yada yada. Okay, hapa ni sehemu ya kunawa, ila pale baharini very pretty you guys, very beautiful. I wish mngekuwa mnakaa karibu na bahari. Masamaki, yani mimi napenda samaki sana. Hii taa nilivyokuwa naanza kuishi mwenyewe, baba alinipa hela nikaenda kuinunua. Na nilikuwa nafanya kazi by the way. Look how beautiful this is. Hii hapa, mtu akiwa anakuja nyumbani kwangu lazima simu ipigwe. Kuna mtu hapa nje unamjua, simjui. Naomba niongee naye vitu kama hizo. These are novels nimezichangua because I was just trying to read this weekend. Mimi ni mtu wa nyumbani na kusoma. If I go out, I go at the supermarket. It's not, if not the supermarket, I work. If not at work, maybe at my favorite place to eat, my favorite spot, Palm Village, ni karibu na ninapoishi. Or we go to Mikocheni Plaza. I used to go at Mlimani City, lakini the crowd is too much there. I'm not going there anywhere anymore. Brand yangu hairuhusu tena kuzurura hizo sehemu mpaka labda kuwe na security. So apparently shit like that, nigga. Asanteni, ninawapenda. Kijungu ninacho vizuri, kizuri tu. Ile video, sijui ile video mliona, huyu aloshuti mwenyewe alikuwa na matatizo yake. Mwili wangu yani upo karibu, yani upo kawaida, si mnene, sio mwembamba. It's a beautiful body. Si hapa sijavaa chochote, hii hapa. Mama mngesema labda kajiandaa, si sema vitu vya mtandao, mtu kashoot video vibaya, picha mbaya, people talk, lakini mimi mwili wangu uko vizuri. Ninakula healthy, you guys, I'm eating so healthy. Ninakula kwa afya big time. Someone wanted to see, okay, wait. Dressing table hii hapa. Umeona eh? This is my dressing table. Kuna mtu alisema tuonyeshe unachotumia. Okay, natumia sana Vaseline. Ni nzuri pia kwa ngozi, lazima uwe nayo hata unapokuwa kwenye gari. Hii ni zawadi kaniletea mume wangu this weekend, ameshasafiri ameenda nyumbani, yani like huko Tanga na kufanya kazi. You guys, this is the serum that I'm using as well. Dr. Rashid, very good. You guys should try it. Dr. Rashid Vitamin C serum. Ile pale Coco Oils Nowhere ni hair serum. And I have this as hair serum as well. It's beautiful. You guys should find it from Morocco. Watu wengi wanaitumia. Moroccan oil. Wanaitaga organic oil. Hizi ni lipstick, ziko nyingi. Nyingine ziko kwenye begi, perfume. Kwenye begi I have so many things like this, the lighter, the lipstick, manini. Hizi ni beauty blender. Hii ni nani yangu hii. Hizi shanga hizi, sinajua shanga muhimu kuvaa. Mi navaa shanga, navaa cheni ya kiuno, vyote vyote mixer. Okay, so these are things that I put like Coco. I love hii perfume ni nzuri sana, Coco Chanel, and even the Gucci Bloom is beautiful. I use a lot of MAC. Hii lipstick ni nzuri sana, you guys should find it, Maybelline. This is my bag apparently. Kiatu hiki cha mume wangu. Tuna viatu sare. Tuna viatu sare, see? So yeah, it is what it is. And kuhusu serum nimewambia, okay, Dr. Rashel is good. You guys should try it. This one called Ordinary pia ni nzuri sana.
Hii hapa ndo inaishaisha hii, naona kama maji, inaitwa Scar Serum, inaondoa alama. Hii hapa BB cream, this one is very good. You, ladies, find this one. Ni kama maji lakini sio maji. Sijui ndo anahitaji, lakini ni foundation. So for those who walikuwa wananiuliza, I'm using the body scrub. These are body scrub that I'm using. I'm using for Mercy. Hii ni dawa ya nywele. Hii ni nini inaitwa Perfect Skin Scrub. Kucha kutoa rangi. Hii hapa it's a mask, unapaka usoni. So this is my dressing table. See? Tumemaliza I guess. Asanteni sana, nawapenda sana. Nakupendeni pia, and leo nimefurahi kuwa na nyinyi kwenye Instagram live yangu. I usually don't do a lot of Instagram like that, Insta live, but I did it for you guys because wengi wanasema huwa unaongea Insta live, huwa unajibu comment. Ukiwa kwenye kipindi chako soma zaidi comment zetu, and I'm doing as what my people want me to do. I'm doing anything for my fans, so bless up. This is my dining table, and I don't usually eat on the dining table, but when my husband comes, I serve him food at the dining table. Namhudumia chakula, let's say, because yeye haishi hapa, anaishi Tanga. Anakujaga though, naonana naye mara moja moja, mara mbili mbili. Oh, I went there. So this is my dining table, and siku hizi dining table zina kila kitu, like you put the glasses, you put the wine here, like kuna mshumaa, unakuwa mnaweka like you know mambo yao siku hizi. So kwenye pia hii meza nimeitoa GSM, nilinunua nakumbuka wakati naanzaanza kuishi mwenyewe. Sijabadilisha sana dining, nimebadilisha mara tatu tu. Wanashauri ukiwa unaandaa your dinner space, like inakuwa like this. Umeona hizi sahani inatakiwa labda iwe hivi, wenyewe wanavyosema. Mi nafuatisha, ingawa sio mtu wa hivyo, but wanashauri unaweka hivi, inafanya inaepusha. Unajua dada wa kazi wanapenda uchafu, eh? Kwa hiyo vitu vingi vikiwa sebleni. Siku hizi hata what is this? Siku hizi hata jiko wanashauri likae sebleni kwenye wale wanaishi kwenye apartment like me, ili ule uchafu wote wanaopenda uchafu uchafu ule uishi. So this is my dining table. Hii ni taa, apparently sijui kwa nini hata nimeiwasha, I don't know. Guess nilisahau kuzima. Yes. Tissue, hizi tissue ni zangu, nilisahau tu kuzibeba for my car, lakini pia zinaweza zikakaa humu. Lakini apparently I'm not a person ambaye I'm into dining like that. Yani nile kwenye dining, fanya hivi kwenye dining, fanya hivi kwenye dining. I'm not that person like that. Na this place is so big. Hii yote ni sebule mjue. Ni kubwa zaidi ukiona live. It's big, yani like it's big. Hii dining saa nyingine tunaweka hapa au saa nyingine tunaweka pale. But mimi napenda ikae hapa so that I can watch TV nikiwa nakula or like drinking a glass of wine. Like I prefer having like a place to watch TV. Sometimes my TV is like this. It's a bit big. Nilikuwa naangalia hapo nilizima. Nilikuwa naangalia interview ya Kanye West, Revolt. So apparently I watched it with Okay, leo vitu vingi vinarudiwa. Leo vitu vingi vinarudiwa, like a lot of things leo zinarudiwa. Almost everything today iko on repeat. Everything is on repeat today.
What do you say to people who think you have a perfect
God, you guys, I'm sorry. Natoka live kabisa.
In their face? Nobody has
Naenda kujiandaa kula.